Baba, katika jina la Yesu Kristo, naja mbele zako Mungu kama tu mwanadamu. Mungu wangu, unanijua, unanitambua vyema. Hakika najua kwamba mimi sistahili mbele zako. Ninaomba kibali, ninaomba rehema, ninaomba unisamehe dhambi zangu, ninaomba utakaso kwa damu ya Yesu. Unisafishe Mungu, uyaondoe maovu yote katika jina la Yesu Kristo. Unitakase Baba kwa damu ya Yesu, nihesabiwe kuwa mwenye haki, nistahili kusimama mbele zako na mbele za watoto wako. Baba, ninapoenda kunena, naomba Roho wako apate kunena pamoja nasi, anene na mioyo yetu, anene na maisha yetu. Baba, tupate uponyaji, tupate kuokolewa, tupate kukujua zaidi kupitia kwa neno lako. Asante Mtakatifu Mungu mkuu, maana utakuwa pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo ningependa tuangalie hilo neno ambalo nimeandika hapo juu. In English hiyo inasomwa kama sin. Sin kwa Kiswahili ni dhambi. Dhambi kwa Kikisii ni ebibe. Nteiterero turigereri igoro yebibe. Ebibe class, ebibe ngentoki. Ebibe ni nini? Dhambi ni nini? Tungejaribu, dhambi ni nini? Halo, tusaidiane, tuko kwa class.
Yes.
Mimi ni mwalimu, nyinyi ni wanafunzi. Okay, bila kuchukua muda kwa sababu wakati umeenda. Dhambi kwa generally, bila kuweka uungu ndani, ni uasi ama ni kuvunja sheria fulani. Sheria inaweza kuwa ya kijiji, ni kuvunja sheria inaweza kuwa ya nchi, kuvunja sheria inaweza kuwa ya kifalme, sheria ya kidini, ni kuenda kinyume na matakwa ama mambo ambayo hapo mahali watu wanaishi wanatarajia. Nogokora mamincha negento gose namang'ana gose okugani kwa bantu. Ukuna, hiyo ndio dhambi. Kwa mfano, dhambi kwa dini ya Kiislamu, ninavyosikia wanavyosema kwamba kumtaja Yesu, kwamba Yesu ni Bwana, kwao hiyo ni dhambi. Ndivyo mchungaji? Ni kwao hiyo ni dhambi. Unaweza enda mahali ukafanya jambo fulani, watu wakakushangaa wakasema kwamba umekosea, umetenda dhambi, umekufuru. Tena dhambi kwa kiungu sasa, kwa Kikristo. Kwa Kikristo dhambi ni uasi wa amri za Mungu, ni kuvunja, kukataa na kukanyagia chini amri ama sheria za Mungu. Ni kusikia neno la Mungu tena kukataa kufanya anavyotaka Mungu wetu. Hiyo ndio dhambi. Mahali kuna kwa Biblia kuna mahali kwingi sana ambapo tunaona watu wengi walipoyajua mapenzi ya Mungu wakafanya kinyume alivyoahidi Mungu, kinyume alivyowaagiza Mungu, ndipo wakahesabiwa kwamba wametenda dhambi. Hebu ningependa tusome kivas. Kivas ni kitabu cha Romans, kitabu cha Warumi, Abarumi chapter 3 verse 10 to 18. Verse 3, yani chapter 3 verse 10 to 18. Mwenye amepata anaweza kusoma.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna afahamuye, Hakuna amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pia. Hakuna mtenda mema, raha hata mmoja. Koo lao ni kiburi wazi. Kwa ndimi zao,
Kaburi, kaburi.
koo lao ni kaburi wazi. Kwa ndimi zao wametumia hila, sumu ya fila i chini ya midomo yao. Vinywa vyao vimejaa laana na uchungu. Miguu yao ina mbio kumwaga damu. Uharibifu na mashaka yamo njiani mwao, wala njia ya amani hawakuijua. Kumcha Mungu hakupo machoni pao.
Amen. Tumeangalia hapa neno la Mungu linavyosema ya kwamba kwa wanadamu hakuna aliye mkamilifu, hakuna aliye mtakatifu, hakuna anayejua, hakuna anayemtafuta Mungu. Wote wameenda, wametoka kwa njia ya Bwana, wameenda kwa njia zao, wamefuata njia ambazo hazistahili. Nyoyo zao, mioyo ya wanadamu ni kama kaburi, kwa sababu watu ndani yao mambo ambayo yamejaa ndani ya mioyo yao ni uovu mtupu. Kwa vinywa vyetu tumenena mambo yasiyofaa, tumedanganya, tumenena mambo ya kulaani. Sisi ni kama nyoka, ni kama nyoka. Midomo yetu inalaani tu, na tuko na chuki na tuko na uchungu ndani ya mioyo yetu. Tumeharibika, tuko na shida sana, hatumtafuti Mungu. Hiyo ni dhambi, na Mungu ameona ya kwamba hakika wanadamu hawa ni wenye dhambi. Sasa swali kwa kanisa, kwa class, dhambi ipo na kweli dhambi ipo na tumeanguka. Na je, dhambi ebibe mbibuate egetamero, ntobwate sababu turatebe ng'a omonto okorire ebibe, ntobwate egetamero, ntobwate ase egete togotarera totebe Nyasaye ng'a kitari enancha enenyora. Kwa sababu kwa dunia hii tunavyoishi kuna mahakama za dunia. Wakati mtu kuna wakati mtu amefanya makosa, labda ameua, huwa wanaenda wanaangalia kwamba wakati huyu mtu aliua, ekero omonto yaito oyo mwabo igaancha iga planeti igenyorete, maybe alikuwa na defend akanyora omo tuomire okure nki gose kiagerete, alafu wanaangalia jinsi ilivyokuwa, alafu wanamhukumu kulingana alivyofanya yale makosa. Opi orolunga muntu oyo bori ne barimo yarenge nki gose nki kiagereta agakora eke bono onyara kugambigwa ekina gososibwa koreng'ana buna esababu gose egento kiamosugumete akagenda gochi gokora amagosa aria. Nonde nabakoiba aenda atebe gakini abwatwe atebe gakini enchara yagerete ngakora ki nkaenda nkaiba. So wanaangalia ni shida gani, ni matatizo gani yaliyomfanya huyu mtu hadi akafanya nini, akafanya yale makosa. So wanamhukumu kulingana na kile kitu ambacho kilimsukuma kufanya yale makosa. Lakini je, kwa Mungu ntobwate egetamero ekanisa, ntobwate egetamero Yesu aise gocha bono iga, labda tupate tuko kwa situation fulani tuwakorire bibe, unaweza mwambia Mungu nini? Okomotebia omonene, omomura ominto iga angecheti, gose mama iga angecheti, nakio namuramerete, munyarebe iga nkorerete bobe, naki ntari komokwanera, ekanisa eri yangaragareti mpaka bono ikagera nkanyetiga. Yaani unamwambia Mungu, haki sikujua, nilijikuta tu kwamba nimefanya dhambi, nimetenda kitu ambacho hakistahili mbele zako. Na Mungu aseme okay, ni kwa sababu wewe ni mwanadamu, nita understand. Ntobwate sababu, ntobwate an excuse, ntobwate egetamero Obosi bwa Nyasaye totebe ng'a Nyasaye oito gaki Nyasaye naye noroche tari enancha nobore bwa omobere bwagerete ngakora eke. Nyasaye one tari enancha ena enchara yandiete mpaka ngachi koiba. Nyasaye one tari enanchete enenyorete nasoire asabe enenyorete ng'a kuna wakati niliangalia video fulani ma journalist mmoja, reporter mmoja alikuwa na investigative journalist igare kogotuka igoro yomo e politician, omonto bwe siasa oyomo orenge omwanasiasa oyo arenge omobe sana. Bono omonto oyo journalist eye akanyora ekene ng'a omonto oyo nomobe, naende iga arenge ready agenda achi go publish, agenda achi kobeka amang'ana ari wazi ase abanto bonsi bamanye erinde omonto oyo omwanasiasa oyo anyare gosibwa. Bono omwanasiasa oyo agacha akamanya mapema, akera amanya ng'a omonto oyo omogunduire, agacha akamurangeria akamwambia, wewe ukuje, kuna mambo ambayo mengi, labda kuna mambo ambayo wewe umeandika, lakini kuna mengi ambayo anafaa mimi kukuambia ambayo unataka uongezee mengine. Huyu journalist akadanganyika, akaenda huko. Alipofika huko akamfungia mahali, akamwambia, nataka uchague, nimekuwekea vitu mbili mbele zako. Akamubekera omoyio, akamubekera n'echibesa, akamotebi ntaita sebi ochore ekemo, ukichagua pesa utatoka hapa na uende na hiyo kesi uimalize, nisisikie mahali. Ukichagua kisu ninakumaliza hapa na hiyo kesi pia itafanya nini? Itaisha. Yule journalist kuangalia, kufikiria, kuangalia, akasema hey, kwa sababu ya maisha na ya uoga akachagua pesa. Ule akamwambia umechagua pesa na najua kwamba labda umechagua pesa ili nikuache. Akamwapiza, akamutiani, akaleta akanyongogita akamutiani. Akamwambia nagutiani iga omochani osoko ogenda okwane esiri eye mbobe aye genda ni chibesa chiao uragere ng'ora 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 okonye obogima bwao. Bono journalist eria egasoka ekagenda ne chibesa chiri ekesi keria akagekora, agateba bono nche hakuna haja, afadhali menye goetani gokwa ng'a na amang'ana omonto okonya kobwata bwati ng'a na abanto ngokonya. So agatwara egetamero ng'a yani kuna msichana walikuwa wanafanya naye utafiti. Ule msichana alikuwa ready kuenda kabisa, yani alikuwa ready kuexpose yule mtu. Bono momuro agachaka mukanya kamutitigai. Bono momuro kumubori mwiswe kumubori ninki kiari. Kamuti yaya ekwerende tiga akamukanya akamung'aini ebinto binde. Bono momuro aliogopa kwa alihofia kifo. Aliogopa kifo akasema afadhali ninyamaze. Agateba na sing'incho yobuoba omonto ori ngocha kong'ita arenge nkaoboa nkagenda ngachigokora ki ngachigokirie kesi kiri. Bono agatamera ng'a nobwoba. Kuna mahali kwingi tunafaa kuangalia ambapo watu wengi kwa Biblia walishikilia mahali, walifanya dhambi lakini bagatarira ase bagateba ng'a tari nanja enenyora. Tuangalie kitabu cha Samueli ya kwanza, Samueli ya kwanza, First Samuel chapter 13. First Samuel chapter 13 verse 5 to 15.
Inasema, Erio Abafilisti bagasangererekana amo barwanie Abaisraeli.
Amen. Amen.
Nigo barenge chigari 30,000 na abarini chibarasi 51,000 na abarwani bande abange buna omokenye ore ase engegu y'enyancha. Barabwo bagacha bagatora agwo Mikimasi, moocha ya Beti Afeni. Abaisraeli bagachia korora ng'a bamigirwe nobokong'u, bagatang'ana na kwebisa ase amabwago, ase chinsana na ebitare ime, nonya nase chingoro na ase amakuruma. Abaibirania bande bakamboka Yorodani bakagenda ase ense ya Gadi na Gileadi.
Korende Saulo ere nao atigarete agwo Gileadi, na abanto bonsi bamotunyanete bare koiguswa ase obwoba. Saulo akaganya Samweli amatuko 52, buna Samweli konya amotebirie, na ekiagera Samweli atebanete, abanto bagachaka gosebererekana na gotiga Saulo. Ase igo Saulo agateba, "Ndetere aa ekeng'wanso ki'ogosambwa na eki'omorembe." Erio akarua ekeng'wanso keria ki'ogosambwa. Erio agwo ekero akoorire korua ekeng'wanso keria, Samweli agacha. Saulo akagenda komorotota na komokwania. Samweli akamoboria, "Inki eke gwakorire?" Saulo akamoiraneria, "Nigo narora ng'a abanto ngotama bare korwa asende, naende naye gwatebana, tocheti ase engaki eria gwatebete ng'a nochiche. Boigo Abafilisti konya basangererekanire abwo Mikimasi. Erio nkarengereria, bono Abafilisti mbabaise gocha asende na aa Gileadi ritang'ani ntaraboria ogwancherwa korwa ase Omonene. Ase igo ayio akambetereria korua ekeng'wanso ki'ogosambwa. Samweli akamoiraneria, "Gwakorire egento ki'oboriri, tikwabwenerete tikwabwatetie ogochika okwo kw'Omonene, Nyasae oo, akoete. Onye nkwaigwerete Omonene anga nakora oboruoti bwao bobe obokong'u, bogenderere kobao botambe ase Abaisraeli. Korende bono oboruoti bwao tibokogenderera, Omonene bwerigeirie omonto onde agokirie ase omogokirie ase enkoro yaye, omochikirie ng'a abe okogambera abanto baye, ekiagera aye toigwereti aya Omonene agochigete.
Haleluya.
Amen.
Hapa nekero Sauli Nyasaye amotomete Samuel akamotebi akamubeka Saulo koba omoruoti ase Abaisraeli. Nyasaye akamubeka akamotebi ng'a nimbe amo naye naende norwani ebisaku bibire bibaetananete bikobachanda na nitakushindia. Bono ekero Sauli aika ase Samuel akamotebi genda ochiko orwane Abafilisti. Saul alafu Samuel akamotebia ukienda ni ujue kwamba utaningoja mimi nikuje. Nche ninche ngocha ase eng'encho Samuel nere orenge high priest, nere orenge omokuani omonene, nere obwenerete korwa ekeng'wanso ase obosi bwa Nyasaye erinde anyare komobori Nyasaye abanchere. Bono ekero Saulo bagenda agari ekero bagenda ase kwerende ase battleground ase esegi yarenge, Saulo akaganya agachikoganya Samuel ache, akabera matuko saba, akarora ng'a Samuel tari gocha. Bono agateba bono egento ngokora, abantu bagachaka kwoboa ase eng'encho Abafilisti bare konya gosuka bakobaonchokanana, baba bateneine baganyete Samuel ache kobaruera ekeng'wanso, ache kobaa go ahead bachake esegi. Ekero barora ng'a Samuel tari gocha, Saulo akarora ng'a abanto nkomotama bare, akagenda akareta ekeng'wanso, agasamba ekeng'wanso mbele ya Mungu, egento atachikire akore, egento atabwenerete akore. Bono ekero akorire iga, Samuel agacha. Ekero Samuel acha komobori umefanya nini? Oyo agatwara egetamero, agateba nase eng'encho narora ng'a abanto ngontama bare amo naye gwatebana tochieti gocha bwango etwakoganyire egeka egetambe naese n'abanto aba Abafilisti ndochi bagosuka gocha barabase gotoita. Bono narora tiga ng'ire ribaga eri nkore buna inche nkore nsambe ekeng'wanso eke. Bono agatamera, agakarigia egetamero ng'a gaki nase eng'encho noboa Eng'encho aye gwatebana nase eng'encho otacha bwango kango onye ndigwachete mapema kangaya kanga nche tinkoreti eke. Badala ya kuangalia maovu yake, yeye akatafuta mahali pa kuhang, pa kushikilia. Tuangalie tena kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo mstari wa 10, Mwanzo 3, Mwanzo 3 mstari wa 10 hadi 13.
Egoteba, ere akamoiraneria, "Nigo naigwa eriogi riao kogotara ase omogondo, noboa, ekiagera ngetirianda nare, ase ayio nebisa."
Amen.
Nyasae akamoboria, "Ing'o ogotebia ng'a ngetirianda ore? Inee! Nkwarire amatunda 'omote oria nagokanetie ng'a toria?" Omonene omonto oria akamoiraneria, "Omokungu oyo kwang'ete ng'a abe amo nainche, nere ong'ete amatunda 'omote oyio, na inche nkaria." Erio Omonene Nyasae akaboria omokungu oria, "Ninki eke gwakorire?" Omokungu oria akamoiraneria, "Eng'iti yang'ainete nkaria."
Haleluya.
Amen.
Hapa ni wakati Adam, Mungu alimwagiza, Mungu alimwambia usile tunda lililo kwa mti ambao nimepanda katikati ya shamba, katikati ya Edeni. Tobase kweba oire okoboko kwa ororo, tobase kweba oturi litunda liro orie. Lakini nenda ase eng'encho yokong'ainwa na kerecha bakenyora bakaria, tari bakenyora, wakachuma lile tunda wakala. Ndipo Mungu alipowauliza kwamba mmefanya nini hiki? Bagatwara egetamero. Omusacha agatebi Nyasaye, n'omokungu oyo kwang'ete, n'omokungu oyo ya Nyasaye gwatongete, nerogera nero otwa ong'a onye tari omokungu oyo kango tinkoreti ki, kango ritunda eri tinchieti koriri. N'omokungu gakoborigu nera agateba, omonene neng'iti eye yang'aina, onye labda Nyasaye otatonge eng'iti eye kango techeti eche kong'aina ndi ritunda. So bagatwara egetamero. Mifano ni mingi kwa sababu ya muda, mifano ni mingi. Kuna wakati tena Saulo aliagizwa na Mungu, Mungu akamtumia Samueli akamwambia nenda kwa kitabu cha 1 Samuel chapter 15 verse 1 to 35. Hatuwezi kusoma kwa saizi, wacha tu niseme. Akamwambia genda, Nyasaye akatebi Samuel, genda tebi Saulo na inyoire obobe bwa Amaleki ogento keri bakorerete abantu bane, na onyoire amababo, na genda otebi Saulo aimoki n'abanajeshi baye bagende mpaka ase Abamaleki, bagende babaite bonsi pi, babasari bonsi pi, na kere egento kiabo gionsi pi, mpaka omoruoti obo wabasari kere egento basari. Saulo akaimoka akagenda n'abarwani baye, kere baikororo bakagenda bagaita abantu, bagaita abantu, bagaita ching'ondi, bagaita chiombe, lakini bakagenda bakarigereria chiri chinene chinene chinoru chinoru chiri bintu biri byariko bagokia sa amaiso abo, bakaimoki bakareta bakeruseri bakareta wakapeleka mahali kwao. Sasa ndipo Samueli alipokuja kumuuliza Sauli, umefanya nini? Akamwambia, mimi nakorire kerigwantebeti kerigwanchigete nche nagenda nagekora. Urio komotirire ching'ondi echinyigwete chikwanaga nechiaki ng'a yayo manyete n'abantu aba nagenda nabarabu nabagenda bachiko bagenda twari kurwana bakarora ng'a ching'ondi echi nechingiya, chiombe echi nechingiya, bakeruseri biria ebiya ebiya twareta toche komoruera Nyasaye ekeng'wanso. Oria akamotebia gwakorire egento kioboriri. Ng'a oria na Samuel, Saulo akang'ea komwamerera akamotebia yaya etwareta ase eng'encho toche komoruera ekeng'wanso. Saulo tachieti goita omoruoti obwabo Abamaleki ore korokwa Agagi, akagenda akamoreta, ekera amoreta okomobori noyo nkio otamoitera, yaani mpaka akashindwa cha Kuelezea Samueli akamwambia umefanya vibaya. Oyo abwate Saulo abwate getameronga enareta erinde nchiko murwere Nyasaye keng'wanso. Samueli akamubori go oko keri Nyasaye agotebetie okore kiarenge ekebe, nki otakoigwerera keri Nyasaye agotebeti, nki otaba omoigwi, nki otare koba omoigweri okore buna Nyasaye agotebeti. So agatwara egetamero, agatwara egetamero. Kama sisi kawaida lazima wanadamu ntobwate egetamero abange, ntobwate amang'ana, yani tunashikilia mahali tukifanya makosa, tukitenda dhambi, dhambi zako zikitajwa mahali ama ukiambiwa hapa umekosea, kwacha kagotarera ase, wacha kakuebacha, wacha kagokora kuweka yani the safer side. Unasema kwamba si makosa ni yangu, makosa ni ya mtu fulani. Kuna shangazi yangu siku moja alinishangaza, na ni mtu wa kanisa, akasema tuikasiga tukunya kugamba, akamanya goteba, namwekea Mungu makosa sana. Mungu pia ninamlaumu kumuboli kwa nini? Atie kama wakati alijua kwamba Adam na Hawa wao watakula lile tunda, mbona aka nki Nyasaye alikobekera eke nki aligusimikira litunda litarenge gotiga. So at that time nilikuwa, I was young, nilikuwa mdogo, sikuwa najibu. Mimi nilimwangalia tu nikanyamaza. Nilimwambia hapana, nikasema tu hapana. Sasa jibu la kuendelea kumjibu nikashindwa. So yani ni kama Mungu, ni kama yani twateba nga onye tari gintu gete kango tinkoretieke, kango tinchieti gochia, kango tintambogeti iga. Kuna wamama wako na wameolewa, waume zao labda ni wakali, abatindi. So omuntu akitembea anatangaza mzee wangu ni mkali, mzee wangu ni mbaya. So anaambiwa advice, kwa sababu advice ni nyingi. Onyora obe okoreire omogaka oye ebinto ebibe, omobekere kababa, omogaka obeire buna abeire. So ochaka gotamera ng'a onye tari obotindi bwaye kango timokorereti eke, nase eng'encho are omotindi excess, nase eng'encho are omogoka excess, nase eng'encho are omobe excess, bono goika ndigie enchera yokomokanya korigia egetamero. Na swali la pili, hilo lilikuwa swali la kwanza kwamba je, dhambi ina udhuru? Ebibe mbibwate egetamero, ntobwate ase togotarera ng'a twakorire ebibe twatarera tobwaterera ororo. Swali la pili ni hili, kwa dhambi zetu ambazo tunafanya, ni nani anayefaa kulaumiwa? Ning'o ogwenerete kubekererwa amagoso ng'a nere ore omobe, nere okogera intwe twagu, nere okogera twakora ebibe? Ni nani wa kulaumiwa? Who is to be blamed for our sins? Ning'o toratebe ore omobe? Je, ni Mungu? Je, ni majirani zetu? Je, ni nani wa kulaumiwa kwamba tumefanya dhambi? Na wakati neno la Mungu linaposema ya kwamba ambao hawatatii wataenda kwenda jehanamu, ni nani atakuwa akilaumiwa? Ni Mungu. Tutasema Mungu sasa yeye ndiye alitengeneza jehanamu, amepeleka watu wake huko, watu ambao aliwaumba. Ni nani wa kulaumiwa? Hebu tusome kitabu cha Mwanzo chapter 2 verse 16 and 17.
16.
16 and 17. Chapter 2 verse 16 and 17.
Erio Omonene Nyasaye agachika omonto oria, akabora, amatunda a kera omote ase omogondo oyo nonyare koyaria, korende amatunda omote bw'okomanyera amaya na amabe toyaria, ekiagera rituko riria orayarie goika okwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyasaye inabori swali, ni nani wa kulaumiwa? Kwa sababu hakika acha tu nitoe jibu. Mungu hana, Nyasaye tabuati ase akobekerwa magoso. Nyasaye tabuati ase agoplay ase ebibe byaito. Kuanguka kwetu ni chaguo letu.
Kuenda jehanamu ni chaguo la mtu akiwa hai, akiwa sawa, sober minded, akiwa na akili zake zote, ni chaguo la mtu. Kwa sababu kufanya dhambi, sidhani kama mtu anaweza kutenda dhambi bila kujua. Kila mmoja anafanya dhambi na akijua vizuri kwamba hili ninalofanya si zuri mbele za Mungu. Asengencho tunapoangalia neno la Mungu, Nyasaye kororare bosio mono, anaona mwisho wa mwanadamu ndipo anamuumba. So anamwekea mahali, anamwambia fanya hiki, usifanye hiki, tembea hivi, usitembee hivi, nena hivi, usinene hivi. Wakati Adamu kabla hajaanguka, hajatenda dhambi, Nyasaye konyororire motu ororire nkikire chapangete, akamotebia Adamu mapema, okomotebi usile tunda, kwa sababu Mungu aliona mpango wa shetani. Akamotebi Adam, usile lile tunda na ukila utakufa. Konyomuwoniri mapema, konyomotebiri mapema, konyomotebiri chinga kichitaraika chiokogu. Bona Adamu goikera koriri tunda lili, alikuwa anajua kweli kabisa kwamba hili ni kosa, huu ni uasi, hii ni kinyume na neno la Mungu, lakini akafanya. Lakini yeye akaolia, akamereri, akakoraki, akalia. So hapa Mungu hana makosa kwa sababu alikuwa amemwambia, alikuwa shamtengeneza akamwambia, hapa ukifanya hivyo, kwa sababu nimejua mipango ya huyo mwovu, ukifanya hivi shetani atatumia hiki kukuangusha, usifanye hivi. Lakini yeye akafanya. Tena kuna wakati Kain alipompangia kaka yake mabaya, ekero bachite kurwa eking'wanso sogosi bwa Nyasaye, eking'wanso kia Abel kiganchirwa, egia Kain kigakanwa. Nyasaye akarora ng'aki Kain atware endamwamu. Nyasaye akamuwoni mapema. Tusome hapo, tusome kitabu cha Omochakano, Genesis chapter 4 verse 6 and 7. Tusome.
Nasema, na Omonene akaboria Kaini, "Nase ki okoba nendamwamu ase obosio bwao bwairurire?
Amen.
Korakore buya, nabwancherwe, otakoreti buya, ebibe nigo bikoganyererete gesieri, na birobio nigo bikoganetie, korende nekogwenerete aye obibue."
Amen. Nyasaye ekeraroche Kaini otwarire egento gete ekebe ime yaye, otwarire chuki ime yaye. Nyasaye akamuwoni mapema before achi goite momura omwabo, akamotebi narorire nki gwapangira ase enkoro yao, narorire plan yao teri ngiya kwari gwancha. Nyasaye akamotebi kwa sauti ya upole, akamwambia ungefanya, rudia tena, irurira kurwa eking'wanso. Akamotebi kora akore buya na bwanchirwe, fanya tu tena, rudia, fanya alivyofanya kaka yako, utakubaliwa. Lakini tazama, kuna dhambi na kungoja, na ni wewe ushinde, na wewe inakupasa wewe ushinde. So Kain era akamereri, tacheti koigunki Nyasaye akamotebi, akamereri, akagenda akaplan, akamuua kaka yake. Kwa hivyo, kwa dhambi ambazo tunatenda, makosa ni ya mwanadamu, kwa sababu Mungu, kuna mahali neno la Mungu linasema ya kwamba hakuna jaribu litakalotujia ambalo tutanyare kote munkuyo koracha sobugima bwetu nga tutanyare. Kila kitu ambacho kinakuja mbele yetu, kila jaribu ambalo shetani ameweka mbele yetu, ni kwamba tulikuwa tushaambiwa, Mungu alikuwa ashasema, Nyasaye kwenye kwana mapema nga egento nkero kere mutu yao kera sobosi bwao ekogwenerete aye obwe, ekogwenerete aye otenene bokong'u. Na kiekyo mostly tunakuja kujumuika pamoja kwa sababu ya hili neno la Mungu. Elinde twanya gotebigunga, twanya koinyorigwa, twainyorigu, Kaa ritemu rigocha kerecha okoreta amatemu onyora ng'a ntomanyete Nyasaye otoinyoria moika omochenu Nyasaye otoinyoria ototebi ng'a kumbuka ulivyoambiwa, kumbuka labda hata ni kwa nyimbo. Mungu anasema kwa njia nyingi, inaweza kuwa kwa wimbo, inaweza kuwa kwa mahubiri, inaweza kuwa hata kwa Biblia hapa, inaweza kuwa kwa watu tu wa kusema hivi. Mungu anakukumbusha na kuambia kumbuka lile inyora kerina kwanite, inyora keri gwatebetigwe, inyora nki ng'aki ring'ana riane rigoteba. Lakini ase eng'encho yokwamereri twanyora twakorire ebibe, twanyora twagure. So sisi ni ndio wakulaumiwa, wanadamu ndio wakulaumiwa. Mungu hana mchango, hachangii kwa maovu yetu, hachangii kwa mabaya yetu. Ni sisi wa kulaumiwa, ni sisi wabaya wa kutotii, ni sisi wabaya wa kusema kwamba, yani wa kujifanya kwamba hatujui, tuwatu baiga twateba ntomanyeti, but in the real sense Mungu ashanena. Swali la tatu ni hili. So eriogo riebibe rika riogotarera ase, rika ryokobwaterera ase, dawa ya dhambi ni nini? Dhambi tunafaa kufanya nini wakati dhambi zangu, dhambi zako, dhambi zetu zimetajwa? Tunafaa kufanya nini? Etobwanete kurigia ase tuwebise, igo tobwanete kurigia ase tutarere? Hapana. Dawa ya dhambi kupitia kwa neno la Mungu. So turudi tuangalie kwa kitabu cha Ezekiel. Ezekieli chapter 33 verse 10 and 11.
Ezekiel 33:10
Verse 10 and 11.
egoteba, ase ayio, aye mwanyabanto, inyoria Abaisraeli ng'a aya bagokwana bagoteba, ogosaria gwaito na ebibe biaito biatoritoereire, na ebio bigendererete gotochanda na gotoreyia, naki rende toranyare koba moyo?
Amen.
Batebie ng'a inche Omonene Nyasae nigo ngoteba iga, ekeene buna inche nde moyo, tindi
Kogokera.
kogokera ogokwa kw'omokori amabe, korende nigo nganetie omokori amabe aonchoke atige enchera yaye embe abe moyo. Ase ayio, onchoka, onchoka, motige chinchera chiaino chimbe, inwe Abaisraeli, nase ki moganetie mokwe?
Amen.
Amen.
Nyasaye iga gototebinga ekero, kwa sababu tuliposoma kivasi ilikuwa inasema ya kwamba monto tayo omunyaburunge, twensi etogwete, twensi twakorire ebibe, twensi twachire mamincha n'ogwancha kwa Nyasaye, twensi ntoyo yani. Lakini wakati dhambi zetu zinasemwa, wakati dhambi zangu zinatajwa, dhambi zako zinapotajwa, maovu yetu yanaposemwa, ntobwenereti gotamera ase, ntobwenereti gotarera ase, ntobwenereti kwebacha. Ni kusema, kusimama na kusema hakika kweli huyo ni mimi, nimesemwa hapo, na kweli nilifanya hiki, na kweli nina mpango huu, na kweli nilifanya lile, nilisema lile, na kutubu na kukubali mbele za Mungu, kumwambia hakika Baba yangu nimekosea na nimeshangaa kwamba dhambi zangu zimefika mbinguni. Mimi ninachojua ni kwamba ekero bibe by'omuntu bigokwanwa, mtu anaweza fanya jambo mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ni kama yani hajulikani. Kuna mambo ya siri tu mtu anayafanya kisiri na anajifanya kwamba haoni. Mungu anaangalia kwa si kitabu kia Acts, kuna mahali neno la Mungu linasema wakati wa ujinga Mungu alijifanya haoni, lakini Mungu anajifanya kwamba haoni. Ikifika sana, Mungu anamtuma mtu kwako aseme umetenda dhambi, Inaweza kuwa si kwako direct, lakini inaweza kuwa ni kwa madhabahu, inaweza kuwa ni kwa watu kusema, inaweza kuwa ni kupitia mahali fulani. Abange ebakogechigwa monto oteba ninche akonya gotarera, ninche akonya kurandia. Kuna wakati mchungaji alisema ya kwamba morandi na bakorwa sakorwa tambe utamanyetia ondiga achateni narandi nakune igoro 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 gosine ebibe byane. So badala ya mimi kukubali hakika hapa huyu ameguza dhambi zangu na kukubali na kusema kwamba hakika nimekosea na kutubu, wacha kakorigi ebitamero kwateba kora nyarebe kanisa inero yamoretete nyarebe bachete nere omotebeti okora mbamanyete kungamba bakari. Badala ya kusema ya kwamba, badala ya kukubali dhambi na kutubu, monto origiase agotarera. Si vizuri, si vizuri. Inafaa neno la Mungu linaposemwa maovu yetu, na sana sana mimi ninavyojua kanisa imewekwa kwa sababu ya kutuonya, ya kutuambia mapenzi ya Mungu. Kanisa igero amadhabahu igaro asenge njo yogototebi inki kero gwancha kwa Nyasaye nase twagure asenge njo Nyasaye twanchete Nyasaye gategete tocha asore. So anaguza dhambi, ndipo tuone kwamba hapa tumekosea, alafu tutubu turudi kwake. Ekero Daudi akolete ebibe, aitete Uria, akaira omong'ina oye, kwanza akaraira omong'ina oye, akamanya goplan ase eng'encho ya aibu, akaplan goita omogaka o Bathsheba orenge korwa Uria. Ekero Nathani achete komotebi, okomotebi gwakorire ebibe, aye ne Nyasaye gagochorete, nki otabwati? Onye na abakungu Nyasaye gakoete, onye na amali, ninki otabwati, nki gwakorera iga? Daudi tachieti korigia ase atebe ng'a yaye omoito mokungu ori namaroche ogwesibia, nere okorete amagoso, nere ochete gwesibia asende, nere sijui nini nini. Alisema hakika kumbe Mungu ameona dhambi zangu, kumbe maovu yangu yamefika mbinguni, kikao kimefanyika mbinguni kwa sababu yangu, kwa sababu ya dhambi zangu. Daudi gatugametesi okamurira Nyasaye, akamoti Nyasaye nakorire ebibe, ekene nakorete bo nche natwarete mokabande nande naitete omogaka oye nakorire ebibe. Na Nyasaye naro omunyamabera, Nyasaye gakorigereria enkoro eri ekoirianyeka ekero omonto akorire ebibe, Mungu anasamehe. Mungu akamsamehe Daudi, Mungu akamtakasa Daudi, akasema nimekusamehe, lakini dhambi haijawahi enda bure, omwana oyu muguchikonyora goika akore ki? Goika akwe. Lakini Nyasaye akamwabera. Ase kitabu kia Psalms chapter 32 verse 1 and 2 inasema wamebarikiwa wanao waliosamehewa. Hebu tuangalie Psalms 32 1 and 2.
Psalms Inasema, nasesenirie omonto oria bwabeirwe ogosaria kwaye, na ebibe biaye biatubirwe.
Amen.
Nasesenirie omonto oyo Omonene atabarereti okomocha kwaye, oyo otari nobong'ainereria ase omoyo oye ime.
Amen. Ring'ana ria Nyasaye rigoteba ng'a nasesenirie omonto oria bwabeirwe ogosaria kwaye, ori bwanchire bwekeiri, otabwati ase agotarera, otabwati egetamero, otari kogechigwa ekero ebibe biaye biatoirwe ogecha omonto oyu nasesenirie. Ndipo Mungu anasema ya kwamba kwa kitabu cha Proverbs chapter 8 verse 17 anasema ya kwamba chapter 8 verse 17.
Nasema,
Amen.
nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Amen. Amen. Nigo nyanchete abo banyanchete, nabo bakondigia n'omokia mbanyore. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Abare bakomorigia Nyasaye.
Si watu ambao hawajawahi anguka, si watu ambao hawajawahi fanya dhambi, si watu ambao ati walishuka kutoka mbinguni. Hapana, ni watu ambao wamefanya dhambi, wametenda maovu, wameenda mbali, wameasi, lakini dhambi zao zilipotajwa, maovu yao yaliposemwa, dhambi zao zilipoonekana mbinguni, na Mungu akamtuma mtu, akamtuma malaika wake kupitia kwa mwanadamu, dhambi za huyo zikasemwa. Mtu mwenye bidii ya kutubu, mwenye bidii ya kusema kwamba nimekosea na kumwambia Mungu nisamehe, oywe na amorore Nyasaye, oywe na anyore ogwancherwa ase obosio bwa Nyasaye. So tuwe na bidii ya kutubu dhambi zetu wakati maovu yetu yanaposemwa. Ntotwara egetamero ase eng'encho buna Nyasaye moyo na vile Mungu anaishi, ntobwati getamero. Ntogocha komotebi Nyasaye ng'a God can understand, God will understand. Nyasaye naroche na intwe nabareu, Nyasaye naroche nobotaka bwane bwagerete ngakora eke, Nyasaye naroche ng'a nomechando oborwaire bwane bwagerete ngachikogenda isiko y'obonyasaye, ng'emechando yane yambegete mpaka nikajipata nikitenda dhambi. Kwa sababu watu wengi watakuwa watu wengi mashujaa wa imani watakuwa labda mbele ya kiti cha enzi, na wewe umesimama mbele ya kiti cha enzi, wakisema kina Danieli, Shadrach, Meshach, Abednego, kina Petro walipopitia mabaya, wakiambiwa waache utakatifu wao, wafanye dhambi, wakakataa. Hawakuhofia hata maisha yao. Mbachie tikwe gosanga bakiogo kunkieke, bagatenena bakong'u. Watasema ya kwamba, watakuambia ya kwamba sisi tulipitia shida mbaya kuliko yako. Kuna yaandikwa kwa Biblia, lakini naposoma historia kuna mtumwa wa Yesu mmoja, mtume wa Yesu mmoja, na nadhani alikuwa Bartholomeo. Yeye alipigwa akatolewa ngozi akiwa hai, kwa sababu ili akane imani yake. Akatolewa ngozi akiwa hai, akisikia, akawekwa kwenye jua bila ngozi. Hawakutosheka, wakamtoa pale, wakamuweka ndani ya sijui oil ambayo ilikuwa mafuta ambayo yalikuwa yanachemka, wakamubeli bunenswe kwa sababu ili akane imani yake, lakini alisimama. Bono mbachieti goteba gaki omonene naye noroche manyete naigete esinyo, naigete ekona, nkabekwa ekona ngasinyu ng'aki ngosoka korwa ororo. Bono ekagera rende ase eng'encho nyore nyare korwa ororo, erinde ntorie obogima bwane. Hakuna getamero kwa dhambi, hakuna excuse for sin. Wakati tumefanya dhambi na tumeambiwa tumefanya dhambi, ni sisi kutubu, ni sisi kugairi njia zetu, kuacha njia zetu mbaya na kurudi kwake Mungu, na kurudi kwa Mungu, na atusaidie na yeye atuokoe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Barikiwe, barikiwe.